Sasa unapofika kwenye ufalme, hiyo ni mamlaka, hasa unapozungumzia ufalme wa kiroho. Sasa ili upige ufalme wa kiroho, unakuhitaji wewe unayetaka kupiga uwe kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa sababu ule ufalme ni wa kiroho. Wewe ukiwa mwilini ni kama bua kwenye moto. Mwanadamu akikosa nguvu ya kwenye ulimwengu wa kiroho ni kama bua lililo kavu mbele ya moto. Kwa hiyo Yoshua anakuwa kwenye ulimwengu wa kiroho katika nguvu za kiroho kwa Mungu wa Israeli. Ili aende kwenye ile miungu ya Kikanani, lazima atumie nguvu ya ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Ndio maana Musa hakwenda kuwatoa watu kwa kutegemea akili. Alipotumia akili alipiga mmoja akamuua akafukia kwenye mchanga. Ile mbinu ilikuwa dhaifu sana. Unanielewa Kiswahili? Amekaa kwa Farao miaka 40, akaona mbinu sahihi ya kuwatoa wana wa Israeli au ya kuwatetea ni kutumia msuli. Alifeli. Akaenda Midian kwa kuhani mmoja. Alipokaa nyumbani kwa kuhani, naamini kuna vitu vya kiroho alijifunza. Kwa nini? Kumbuka yule kuhani ndio aliyomshauri kule jangwani.